Jambo ndugu yangu unayenitazama na unayenifuatilia katika mtandao, ninakualika tena katika siku hii ya leo tuweze kuongea, tuweze kujadiliana neno la Mungu na tuweze kupata kile ambacho Mungu anataka tuelewe siku hii ya leo. Kichwa cha fundisho letu la siku hii ya leo ni rafiki anayepita ndugu, ama rafiki anayeshinda ndugu yako wa kuzaliwa. Na kabla ya kuongea kuhusu rafiki huyu wa kweli ama wa ajabu, hebu na tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru masaa haya ya mchana. Wale wanaofuatilia mtandaoni pamoja nasi, Bwana uwe pamoja nasi tangia mwanzo mpaka tamati, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Ningependa kukualika tuweze kujumuika katika Biblia ambayo ndiyo neno la Mungu, na katika siku hii ya leo napenda tuweze kujua ya kwamba ni yupi rafiki anayeshinda ndugu. Katika ulimwengu huu kila mmoja wetu amepata marafiki. Tena ni marafiki wa aina mbali mbali. Unapata kuna wale ambao ni marafiki tangia utoto, kuna wale ambao ni marafiki labda katika kusoma pamoja ama katika malezi, kuna pia wengine marafiki ambao wamepatana kazini, kuna marafiki wengine ambao pia wamepatana katika changamoto. Pengine ulikuwa unasafiri, pengine ukapata shida fulani, mtu akaja akakusaidia mkawa marafiki. Huenda hata pengine mtu alikupa lift katika gari lake na urafiki ukaanzia pale. Isitoshe, pengine hata mumepatana katika changamoto. Kama jana ama juzi tulikuwa tunaangalia katika televisheni familia moja ambayo walipatana katika gerezani na wakapendana na wakachumbiana na wakaoana. Pia urafiki unaweza ukapatikana katika mahali popote pale. Na unapata watu wengine ambao pia ni mandugu wanaweza kuwa ni marafiki, lakini ni kwa mara chache sana. Marafiki wengi ni wale ambao hawajazaliwa pamoja kama ndugu ama madada. Leo hii ningependa tuweze kuona Biblia inasema nini kuhusu urafiki na marafiki. Nitaanza kwa kusoma katika kitabu cha Mithali sura yake ya 18 aya 24. Mithali nitakupeleka sura ya 18 aya ya 24 inasema, ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Tunaambiwa pia marafiki, unapojifanyia marafiki wengi, wengine hata huwajui tabia zao. Na usisahau marafiki wabaya huharibu tabia ya mtu. Kama vile mtu mmoja katika lugha ya Kiingereza ama Kimombo alisema ya kwamba show me your friends and I'll tell you your character. Yaani nionyeshe marafiki zako nami nitakwambia tabia, ama nitakuonyesha tabia yako. Mtu hupata tabia ama mwenendo kulingana na marafiki aliyokuwa nao ama marafiki ambao anaendana nao. Unapoenenda na marafiki ambao ni walevi, bila shaka utalewa siku moja, ama wale wanaovuta sigara ama bangi, siku moja hata wewe utasema acha nijaribu, alafu baada ya hiyo unakuwa mraibu. Kwa hivyo tabia ya mtu hujengwa na tabia ya marafiki zake. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake yeye mwenyewe. Isitoshe, Biblia inasema ya kwamba katika hao marafiki lazima uchague vizuri. Kwa nini? Kwa sababu lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Kuna rafiki wa mtu ambaye unashikana na yeye, munaambatana kabisa hata kuliko wa ndugu wa toka nitoke. Ijapokuwa watu wamezaliwa pamoja, nasema my real brother, my real sister, kuna wakati ambapo kuna mambo ambayo ya ndani hamwezi kuyaongea, hamwezi kuyajadili. Lakini unapokuwa rafiki wa ndani, unagundua ya kwamba unakuwa rafiki kweli wa ajabu. Tena zile siri za ndani, unapata hata mtu mwingine ameolewa, ni mwanadada ameolewa na ako na familia yake, lakini kuna mambo ya siri inabidi akuwe na rafiki mwandani wake wa ndani, anaweza kumweleza ya kwamba hata mume wangu ni hivi, mke wangu ni hivi. Kuna wanaume ambao unapata ako na rafiki pale nje, hiyo ni rafiki mwanaume, hiyo ni rafiki mwanamke, lakini anamweleza mambo ya mke wake zaidi hata kumweleza mke wake. Kwa hivyo kuna marafiki wanaoambatana na mtu. Leo hii sitaki kuongea ubaya wa kusema tukupeleka mambo nje ama ndani, lakini ninataka kusisitiza hili. Kuna rafiki wa mtu anayekuwa rafiki kweli kweli wa moyoni. Ni rafiki ambaye hataki chochote kwako. Sio kwamba anataka kugain anything ama anataka kujifaidisha chochote kwako. Ni rafiki ambaye amekuweka moyoni, ambaye mnataka kuambatana na yeye hata kuliko ndugu. Ni rafiki ambaye unapojisikia uko chini, unaweza kumweleza jambo, akaomba pamoja nawe, akakushauri, akakusaidia kifedha, ama hata akakusaidia katika maongezi.
Ni rafiki wa ndani. Na unapoangalia katika marafiki tuliona katika dunia hii, kuna marafiki wa aina tofauti tofauti. Kwa hivyo unapochagua rafiki, ujue ya kwamba kuna rafiki mwandani na kuna rafiki wa juu juu na kuna rafiki wa kupoteza. Rafiki uliye naye ni wa aina gani? Na mimi nataka kuongea leo juu ya rafiki wa kweli. Unaposoma katika kitabu cha Mithali pia sura yake ya 27 aya ya 10, Proverbs 27 verses 10 inasema hivi: usimwache rafiki yako mwenyewe, wala rafiki ya baba yako, wala usiende nyumbani mwa ndugu yako siku za msiba wako. Afadhali jirani aliye karibu kuliko ndugu aliye mbali. Kuna watu unapata ya kwamba anasema mimi sitaki kuwa na rafiki kwa sababu niko na brother, niko na sister. Labda uko Kisumu, labda uko Malindi, labda uko Meru, labda uko Nanyuki, labda uko hata Loitoktok ama uko pale Turkana. Kama pale ulipo na uangalie jamii yako wako mbali, watakusaidia kweli? Popote ulipo lazima ukuwe na rafiki mwandani ambaye chochote kikifanyika unaweza kumwambia ndugu yangu, rafiki yangu, nimepatwa na shida mbalimbali. Kabla hujapeleka hizo shida na ukutane na ndugu zako nyumbani, lazima uwe na karibu. Na unapopata ya kwamba hata mzazi wako pia ako na marafiki zake, pia na marafiki wa wazazi wako, ujue pia ni marafiki wazuri, si wa wote wabaya. Ni vizuri kutowaacha, kama vile Biblia inaposhauri usimwache rafiki ya baba yako na pia rafiki yako wewe mwenyewe. Kuna watu ambao labda uko na rafiki pale Eldoret, umekaa naye muda mrefu. Unapotoka pale Eldoret, unapoenda labda Nairobi, wale marafiki wa Eldoret tunaanza kufuta namba zao. Rafiki yako anakupigia siku moja, hai rafiki yangu hujambo, unamuuliza wewe ni nani? Yaani ushafuta namba yake kwa sababu mliachana. Usiache rafiki yako wewe mwenyewe. Kama ni rafiki mliokuwa pamoja utotoni, dumisha. Kama uko na namba yake, kama uko na contact zake, dumisha. Itakusaidia siku moja, kwa sababu rafiki ni mtu anayekufaa siku zote, si wale marafiki wa juujuu. Nataka kukueleza katika Biblia kuna watu ambao hawakuwa wamezaliwa pamoja. In fact, hata baba ya mmoja wao alikuwa ni adui mkubwa, lakini hawa watoto walishikana wakawa marafiki. Ninaongea juu ya nani? Ninaongea juu ya Daudi mfalme. Kabla hajakuwa mfalme, akiwa kijana, alikuwa na rafiki wake mwandani wa ndani, yaani rafiki wa ajabu. Jina lake alikuwa inaitwa Yonathani. Na usisahau kijana huyu Yonathani wakiwa marafiki na Daudi, Daudi mwenyewe alikuwa adui wa baba yake Yonathani ambaye niyo Sauli, mpaka akawa anamtafuta kila mara kumuua. Lakini kadri Sauli babake Yonathani alipotaka kumuua Daudi, ndivyo Yonathani alivyozidi kuwa rafiki wa Daudi na kumwepusha na njama za baba yake. Kile baba alichokuwa akipanga anaambia Daudi rafiki yake, mpaka ikabidi wakati ambapo Daudi amealikwa nyumbani akiambiwa na Sauli, njoo tuangaliane, tujadiliane, tuongee pamoja, mimi nimekusamehe. Daudi akamwambia Yonathani, baba yako chochote atakachopanga wewe utaniambia, lakini wewe useme nilisafiri. Daudi akajifanya amesafiri wakati wa sherehe hiyo, lakini alikuwa amekaa pale kwenye ua. Ndiposa kile babake alikuwa anapanga, Daudi akamwambia, akaambiwa ya kwamba na Yonathani, nikirusha mshale upande wa kulia, ujue babangu anazimia kukuangamiza, nikirusha upande wa kushoto utajua labda amekuhifadhi. Akamwashiria. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba hawa watu walikuwa ni marafiki. Kuna marafiki ambao tunasema ya kwamba labda boyfriend na girlfriend inakuwaga nzito zaidi, lakini urafiki wa Yonathani na Daudi ulikuwa mzito, ulikuwa nzuri zaidi, na ulikuwa tena wa ndani kuliko ule urafiki ambao mtu anakuwa na mpenzi wake, yani more than a boyfriend, more than a girlfriend. Unaposoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza, nisije nikawa nasema taarifa zangu tu. Unaposoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 18 aya ya kwanza, niruhusu nikusomee. 1 Samuel 18:1 inasema, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtoa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Na Yonathani na Daudi wakaahidiana, kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Yaani hakumpenda hata kama mchumba, alimpenda kama roho yake. Wakati tunapokuwa marafiki na marafiki wenzetu, je, hiyo urafiki unaokuwa ndani yetu, je, inakuwa ni wa moyoni ama wa juujuu? Ni urafiki wa kufaidiana kwa sababu mwenzangu ana fedha, mwenzangu ana kitu ambacho mimi nataka kufaidi, ama ni urafiki ulio wa dhati? Je, Urafiki unaotafuta ni wa aina gani? Je, sisi tunapotafuta marafiki wenzetu, je, kuna wakati Mungu anataka kuwa rafiki yetu? Je, kuna wakati sisi tunaweza kuwa rafiki wake Mungu? Baada ya wanadamu kuasi dunia hii, tukaasi na tumeanguka dhambini kupitia kwa Adamu. Tulipokuwa tungali wenye dhambi, Mungu akamtuma Yesu Kristo kwa mujibu wa Warumi 5, na naomba kusomea katika kitabu cha Warumi sura yake ya 5, na nitakusomea aya ya 8. Inasema hivi: bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Mungu hakungoja ya kwamba tukue watakatifu, hakungoja aone kwamba tumekuwa wazuri ndiposa aweze kutubariki kwa kumtuma Yesu Kristo. Lakini alimtuma Yesu Kristo aje afe kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Pengine hiyo ukaniambia, hiyo haionyeshi urafiki. Ndio, inaonyesha upendo wa Mungu. Baada ya Yesu sasa yeye mwenyewe kuja katika dunia hii, baada ya Yesu mwenyewe kushuka na kuja kukaa katikati yetu, je, alionyesha tu upendo wa Mungu ama alidhihirisha zaidi ya hiyo? Hapo ndio swali sasa ambalo imetupeleka, upendo unaozidi wa ndugu. Angalia Yesu mwenyewe katika kitabu cha Yohana sura yake ya 15, na kupeleka pale ndio ujue urafiki ambao Mungu ako naye kwa ajili yetu. Baada ya Kristo kuja katika dunia hii, anatuambia nini? Mstari wa 15, Yohana 10 ama wacha nikuanzie mstari wa 12 ndio upate mtiririko wa kile Yesu amekuja kufanya katika maisha yetu. Akaja akawa rafiki, tena sio rafiki kama wale wa dunia hii, bali zaidi ya rafiki. Anasema hivi, 15:12 inasema, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Kwa hivyo Kristo anapotufundisha kupendana, yeye mwenyewe ndiyo kielelezo cha mapenzi hayo. Yeye mwenyewe ndiye aliyetangulia kutupenda. Baada ya kutupenda akatuambia nini? Mstari wa 13, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, ambao Yesu sana anadhihirisha. Anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Yaani upendo wa ajabu ni wakati unasikia mtu amepatikana na shida, anataka kuhukumiwa, rafiki yake anakuja anajitolea, anasema mimi nataka kutumikia kifungo hicho. Ama mtu amepatikana na jambo ambalo anataka kuadhibiwa na raia, anasema wacheni mimi nichapwe kichapo chake. Kama wewe ni mwanafunzi unataka kuchapwa kwa niaba ya rafiki yako ambaye amekosea shuleni, unasema mimi nitaadhibiwa kwa niaba yake. Ndipo Yesu anasema unapotoa uhai kama huo, ndio upendo wa ajabu kwa rafiki. Narudia sehemu ya 13, anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Yaani Yesu mwenyewe si kwamba tu anatupenda, bali yeye kwa sababu anatupenda kama rafiki, akatoa uhai wa ajabu, akatoa uhai wake yeye mwenyewe afe msalabani, ili mimi, wewe, rafiki yake Yesu, tupate uzima wa milele. Waona hiyo ni ajabu ndugu yangu, dada yangu, hilo ni jambo la ajabu. Yesu rafiki yako, Yesu rafiki yangu, kuutoa uhai wake badala ya mimi mwenye dhambi, badala ya wewe mwenye dhambi, badala ya sisi wote wenye dhambi, kukufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Na usisahau, sisi, mimi pamoja na wewe, tungelikufa. Kivipi? Kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kama mimi na wewe tumetenda dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Mimi na wewe tungepaswa kufa. Yesu akakufa kwa ajili yetu. Kwa nini? Sio kwa sababu tu ilikuwa sadifa, sio kwa sababu tu ilikuwa ratiba, ni kwa sababu alitupenda, ndiposa akajitoa uhai wake kwa ajili yetu. Mstari wa 14 sura hiyo ya 15, Yohana 15:14 anasema hivi, ninyi mumekuwa rafiki zangu mkiyatenda ninayowaamuru ama niwaamuruyo. Yesu anatuambia kwamba mimi na wewe tunakuwa marafiki wa Yesu tunapofuata yale maagizo ambayo ametuamuru katika neno lake. Kama amesema ya kwamba anayemwamini atakuwa na uzima wa milele, ukimwamini huyu Yesu unakuwa na uzima. Na zaidi unapofuata kile Yesu ameamuru katika neno lake, akisema ya kwamba tumwamini, Tunamwamini. Akisema ya kwamba tumkiri, tunamkiri, tutubu, tunatubu. Tunapoandama na kufuata na amri za Mungu, tunapofuata kile Yesu ametuagiza, tunakuwa marafiki wake wa ajabu. Wewe ambaye labda umesema ya kwamba Yesu amri hizi ambazo ameziacha, Yesu anaposema tuzishike amri zake kama alivyoshika za Baba, tunapozishika amri zake tunakuwa marafiki zake. Tunapolishika neno lake na kuliweka ndani ya mioyo yetu, tunakuwa marafiki wa Yesu. Na tunapokuwa marafiki wa Yesu, siri zote za Yesu, siri zote za mbinguni anatufunulia. Wewe ambaye hujamwamini Yesu, hujafuata neno la Yesu, wewe unakuwa tu ni mtumwa wa Yesu Kristo. Ndio anaweza kukua akikupenda, anakufanyia shughuli zingine kwa sababu unafanya kazi kwa nyumbani kwa Yesu. Lakini ukitaka kuwa mtoto wa Yesu, njoo utubu, uungame dhambi zako, umwamini Yesu. Na unapofanya anaye kuamuru, hakika atakuwa wewe ni rafiki ya Yesu. Mimi ni rafiki wa Yesu. Na kama sisi ni rafiki wa Yesu, haikubidiishi uanze kuugua tena. Haibidishi wewe ukuwe na msongo juu ya maisha yako, ule nini, unywe nini, usomeshe watoto nini, ama wewe uende wapi. Haijalishi unapitia changamoto ya aina gani. Yesu akiwa rafiki yako, mwite, mwambie rafiki yangu ninaugua, rafiki yangu nina shida ya karo, rafiki yangu nina shida ABCD. Rafiki yako atakusikiliza kwa sababu anakupenda. Na Yesu anapokuwa rafiki yako, si kama ndugu yako. Kuna ndugu hata wanakatana mapanga, wanauana kwa sababu ya tu kipande cha ardhi, ama kwa sababu ya urithi tu anaotaka kurithi baba yao. Lakini Yesu kwa sababu si tu ndugu, bali ni ndugu tena ni rafiki, anashinda ndugu zote. Unapokuwa rafiki ya Yesu, shida zako zote unampelekea naye atazisuluhisha. Sura ya 15 aya ya 15 kitabu cha Yohana. Tunamalizia kwa kusoma hivi: siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba ninawaarifu. Kama Yesu chochote anachosikia kutoka kwa Baba yake ambaye ni Baba yetu anatuarifu. Vivyo hivyo leo hii chochote ambacho Yesu ameipata kwa Baba amekuletea. Kama ni bibaraka amekuletea. Usisahau katika kitabu cha Proverbs, samahani, kitabu cha Psalms ambayo ni kitabu cha Zaburi sura yake ya 24 anasema dunia na vyote ni vijazavyo ni mali ya Mungu. Kama Mungu Baba yetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rafiki yetu Yesu, ni tajiri wa matajiri. Vitu vyote vimejaa dunia ni vyake. Je, unadhani kuna kitu kitakacho kupungukia? Unadhani kuna maisha ambayo hayawezi? Yesu mwenyewe akaja dunia akaishi maisha yale ambayo tunapaswa kuishi, ili baada ya kushinda dhambi hii anaweza kututetea. Yesu ako tayari kukutetea. Unapita changamoto ya kazi, changamoto ya nyumbani, changamoto ya hali ya afya, leo hii juu ya kwamba Yesu anakupenda, rafiki yako yu tayari kukusikiliza. Naomba tuweze kuomba pamoja nawe, tuwasilishe haja zetu za mioyoni kwa huyu rafiki anayeitwa Yesu, na bila shaka atakusikiliza. Je, uko tayari kumpelekea rafiki yako Yesu? Je, u tayari kufanyika rafiki wake Yesu ili kila jambo unalowasilisha kwake akusikie? Mpe maisha yako Yesu na yote yatakuwa sambamba. Tuweze kuomba pamoja nawe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunajiachilia mikononi mwako pamoja na msikilizaji anayefuatilia katika mitandao na wale ambao watafuatilia hata siku nyingine, na waweka mikononi mwako. Wewe Yesu ukiwa rafiki yetu, tutetee wale wanaopita changamoto ya afya, watetee Baba na waokoe katika jina la Yesu Kristo, na wakapone katika ombi hili katika jina la Yesu Kristo. Wanaopitia changamoto ya kifedha, Baba, jioni ya leo wakaweze kupata na riziki zao, wakaweze kupata kile wanachohitaji, na wanaofuatilia mambo ya kazi Baba wakapate ajira kupitia kwako Yesu rafiki wetu. Asante kwa sababu hata wale wanaopitia changamoto ambazo sijazitaja, Baba ukaweze kukabiliana nazo. Pokea sifa, pokea utukufu, maana umetenda. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen.
Amen.
Mbarikiwe.